Mkoani Lindi ambako mifuko ya hifadhi ya jamii mkoani humo imewashauri vijana wa mkoa huo kujiunga na mifuko hiyo ili kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Maafisa wa mifuko hiyo wamesema kwa kufanya hivyo kijana ataweza kujiendeleza kimaisha na hata kielimu, kwani pia kuna kuwepo na fursa ya mikopo kwa wajasiriamali ambao wanawekeza.
Inamuhusu mjasiriamali, inamuhusu Mtanzania yoyote ambaye hana fursa rasmi. Sasa tunakwenda kumtengenezea fursa ili Mtanzania huyu aweze kujikwamua na wimbi kubwa la umaskini ambalo limekuwa likipigiwa kelele na kila nyanja. Sasa PSPF kupitia mpango wake wa uchangiaji wa hiari imeanzisha uchangiaji wa hiari ambao utamhusu kila Mtanzania ili mradi ana umri wa miaka 18. Mheshimiwa Mwenyekiti ameleta kikao hiki cha vijana wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 ambao ndio sheria inayoanzisha utaratibu huu imeweza kuwalenga. Napenda kumpongeza sana. Makofi mwenyekiti.
Lakini serikali ikasema hapana, lazima sasa muende kuwatafuta wale ambao ni wakulima, wavuvi, wajasiriamali kama ninyi hapa mnaopata hii elimu, basi mwisho wa siku muweze kujiwekea akiba. Kwa hiyo sasa, kwa namna moja ama nyingine, haya yote yanayozungumzwa hapa, ufugaji wa nyuki, mbwa, nini ndio sijui nini, nyuki ufugaji wa nyuki, sawa, sore, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa mbuzi bora. Lakini hii mifumo ya mifuko ya hifadhi ya jamii iko kwa ajili ya kuangalia leo hii na kesho. Leo natembea tukiwa na nguvu tele, ndugu zangu pale dada kubwa na wengine wote watumishi, lakini wanafikiria kwamba mwisho wa siku kutakuwa na huduma ya hifadhi ya jamii LPS.